Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu sana mwanafamilia, ungane na maelfu ya Watanzania, ungane na maelfu ya watu ambao wameamua kujitokeza na kutupa sapoti ama kuwa sehemu ya familia hii ambayo imejikita zaidi kwenye utoaji wa habari zote za kisiasa, kijamii, kiburudani na kimichezo. Karibu sana uweze kuungana na sisi, na nikwambie tu, unaweza kuambia pia ndugu jamaa na marafiki waweze kuungana na sisi kwa kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote. E bwana, hivi sasa kuna break fupi kwa ajili break fupi ya ligi ya NBC Premier League Tanzania Bara, ambapo hivi sasa imesimama kupisha mashindano mengine, lakini pia maandalizi mengine kama vile maandalizi ya African Football League, ambapo moja ya timu kubwa kutoka hapa Tanzania, Simba the Giants, wao ni washiriki na wao ndio watakwenda kufungua mchezo huo kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 ndio siku ambayo watakwenda kuanza rasmi mashindano hayo ya African Football League wakicheza na Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Lakini wakati huo Simba wao wanacheza hiyo, Dar es Salaam Young Africans tayari wako kambini kwa ajili ya kujiandaa na mechi za ligi. Nafahamu kuwa Simba Yanga wao hawana mechi yao mashindano yote hivi sasa, kwa hivyo wanajiandaa kwa ajili ya kurudi vizuri zaidi kwenye ligi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Ihefu katika ligi hii na kuwafanya kuwa wamepoteza mchezo mmoja na kushinda michezo minne tu, na ndio mchezo ambao mpaka hivi sasa umewakosti na kuwafanya wabakie nyuma dhidi ya mtani wao ama mpinzani wao Simba Sport Clubs ya Dar es Salaam. Yes, jana wameingia uwanjani kwa ajili ya mazoezi wakiwa na kocha wao Gamondi, mrithi wa kocha Nabi huyu. Kikosi kikionekana kikiwa fresh kabisa kama unavyoona kwenye picha hapa. Watu wako kikazi zaidi. Yes, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti mara baada ya kikosi kuingia mzigoni, wakitoa yale ambao wanahisi ni mazuri zaidi, lakini imeandikwa kazi imeanza kwenye ukurasa wa Dar es Salaam Young Africans. Dickson Job yeye akaja akasema Casemiro mawindoni, hapa akamtag Jonas Mkude, alafu Jonas Mkude akacheka akasema hahaha, nashukuru sina la kufanya. Lakini anasema Skudu, naona miguu inaenda kwa Aziz Ki, unga kwa kufanana, raha sana. Mkude nimeona kama Zengeli. Waliosema Mkude kafukuzwa kambini, hapo ni wapi? Hapo ni wapi? Mara baada ya maneno mengi kwamba Mkude hivi sasa ana mgogoro na Dar es Salaam Young Africans, hayuko kambini, hivi vile hivi vile na vitu kama hivyo. Maneno yalikuwa mengi sana, kwa hivyo ikazusha kama taharuki kwa wanayanga na mashabiki wa Jonas Mkude, lakini hatimaye siku ya jana ameweza kuonekana dimbani. Oya, mechi zilizobaki tunashinda kudadadeki. Haya, Mkude mnasema ni yupi aliyempiga picha Pacome aongezewe mshahara, lakini mnajiandaa na mashindano gani? Huyu ana hoji mara baada ya kuona Dar es Salaam Young Africans wako dimbani wakifanya mazoezi. Jamani, Metacha kimemsibu nini tena? Sikudu bana, twende mbele turudi nyuma. Simba wavuta bangi wengi. Hakika naipenda Yanga mpaka kufa. Mkude huwa anakuwa wapo mpaka Zawadi Mauya anaanza. Kazi kazi, yani ngushi kama mtu vile. Nimemuona Mkude, wewe umemuona? Ni moja comment ya mashabiki akiwauliza nafikiri mashabiki wenzake. Hatimaye mwana mpotevu Mkude kaonekana. Hii imeweza kuzua taharuki zaidi kwa sababu watu waliamini kweli Mkude hayupo baada ya kukosekana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa siku kadhaa kwenye mechi za hapa mwishoni mwishoni. Skudu kelele nyingi katika usajili, hana goli hata assist. Vyura ni vyura tu, hata ufanyi nini. Nungu nungu, majeshi wetu hao. Kazi imeanza ya ligi kuu, wenzenu wapo African Football League. Ni kweli kabisa, mimi ni hii hapana, hii ni hapana, inatokea huyu anasema kumbe Mkude alienda tibia masikio.
Yaani kutibia masikio. Huyo ndio kitu ambacho nakimaanisha hapa. Unaona bana. Hello, mambo zenu? Yes. Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Africans wakionyesha hisia zao mara baada ya Jonas Mkude kurudi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Unaona bana. Yes. Bana, hiko ndiko ambacho nimekuletea siku hii ya leo kutokea hapa Mashweshwe TV, the brand of East Africa. Hakikisha unabakia na sisi siku zote za maisha yako yaliyobakia hapa duniani, kwa sababu furaha yako tunayo sisi hapa bana. Tunahakikisha tunakupa habari zote za kimichezo, kiburudani, siasa, kijamii na habari zingine zote ambazo wewe utazitaji, basi nikuhakikishie tu utazipata hapa. Cha kufanya hivi sasa, ingia kwenye YouTube channel yako kupitia simu yako ama laptop yako, kwenye kiganja chako, alafu search Mashweshwe TV, itakuja hapo Mashweshwe TV. Kisha kuja kuna button ambayo ina maandishi meusi kwa hivi sasa ibonyeze imeandikwa subscribe, bonyeza hiyo, alafu itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele ili kusudi iweze kukupa notification kila mara tunapokuwa tunapandisha taarifa zetu. Mashweshwe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho unastahili kukipata kutokea hapa kwetu. Hatuna mbambamba, hatuna uoga wala nini mtu wangu, sababu tunajiamini. Hii namba ya watu ambao tunayo ni kubwa sana, maelfu na malaki ya watu wametuamini hivi sasa na wametupa sikio, wametupa dhamana tuweze kuwatumikia. Kwa nini wewe usiwe sehemu yao? Fanya hivyo hivi sasa ili kusudi uweze kuungana sisi kwenye safari hii ya matumaini mpaka hapo tutapofika kwenye ile nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Oh yes, niseme tu nawapenda sana, I love you. Endelea kubaki na sisi kila wakati, muda wowote, siku 7, masaa 24.